Nasoma chuo CBE. Sasa hivi nitakiwa niingie mwaka wa tatu, imeshindikana.
Anaitwa Catherine Johannes Protas. Anaamini kaka yake angekuwa huru angemsaidia kumaliza ada ili aendelee na masomo kwa mwaka wa tatu katika chuo cha elimu ya biashara CBE jijini Dar es Salaam.
Jamani, nisaidieni ndugu yangu atoke, nitegemezi. Ninaumwa mimi mwenyewe ni mgonjwa.
Kilio chake si cha kufiwa, licha ya kuandamwa na maradhi katika familia yao ikiwemo baba, wifi na yeye mwenyewe. Kiu yake kubwa ni kumuona kaka yake akiwa huru.
Anaitwa Baraka Chacha Mwita. Babangu ni mgonjwa, mamangu ni mlemavu miguu yote. Babangu ndio ana magonjwa ya tumbo kama mnavyomwona huyu hapa babangu.
Akajikuta anapiga magoti katika viwanja vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo kesi ya uhaini inamkabili kaka yake, huku akimwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wa kiserikali, akiwaangukia na Watanzania juu ya hatma ya maisha yake, ya kwamba bila kaka yake elimu yake imekwama.
Please ninaombeni Mama Samia nipe radhi, nisaidieni, naumia. Kila siku nakuja namuona kakaangu anarudi. Kila siku tunaomba msamaha kwa Tanzania. Kama kuna sehemu tuliwakosea jamani, nipo chini ya mahakama ya Kisutu, tusaidie. Wangu hawezi kutembea, na hisi watu wote wanamuona mitandaoni. Anabebwa muda wote, chooni wamsaidie. Tukiambia mbona hajatolewa, tunaambiwa mafaili hajakamilika. Mara leo kesi imeahirishwa. Leo siku ya 4 anakuja anarudi, ndugu yetu ni mgonjwa. Ni kakangu tegemezi, mimi ni mwanachuo. Toka kama kakangu sijarudi chuo. Kakangu ni tegemezi. Elimu yangu imeishia hapa. Wa kunilipia sina, mimi ni mwanachuo. Sina mtu mwingine. Kakaangu ndo tegemezi ya familia yote. Ana mke wake ana operation, mtoto ni mdogo. Sisi tutaishije? Yeye ndo tegemezi. Nauli zenyewe kila siku kwenda Segerea kuja mahakamani tunakosa. Mama Samia ninakosa. Nitoke kwa majirani niombe nauli ndo nije nimuone kakaangu. Bado arudi. Namwombeni Mama Samia na viongozi wote wa Tanzania tusaidieni. Ndugu zetu ndo tegemezi. Basi kama uchunguzi ufanyiwe tuambie kitu ambacho ni kimoja. Lakini mimi naamini kuwa Mama Samia alitoa msamaha kwa watu wote. Ningeomba tena anisikie, mimi pia ni mwanachuo. Anisaidie kwa namna nyingine tofauti. Naangamia. Mimi nina shida, tatizo la moyo. Mimi ni mgonjwa, ninaumwa. Alikuwa ananipeleka hospitalini kuhudhuria kliniki. Mpaka sasa hivi hali yangu mnavyoniona ni mbaya. Ila naamini kwa Mwenyezi Mungu ili watangazaji mlitume na mlifikishe.